Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Calisah kanipigia simu hapo. Wao yani, hem mwambieni Dayna Nyange bwana. Mimi nipo tayari kuzaa naye.
Haiwezekani. Siwezi.
Kwa nini?
Hey, siwezi. Aye. Ah, ndugu yangu kwa kweli siwezi.
Kwa nini?
Hanivutii kuwa baba wa mtoto wangu. Yes.
Nani anavutia? Kuna ule mvuto tu yani, sema huyu jamaa angekuwa baba.
Nahitaji kuwa na mtoto wangu awe na, sijui nisemaje. Da, sijui nisemaje. Mimi siwezi sema sana, lakini siwezi sema mtu ana fulani, maana yake naona ninakoenda utanipa swali jingine.
Musa unasema?
Yaani ni vitu gani ambavyo vipo kwa Calisah havikuvutii wewe kuwa navyo baba wa mtoto wako?
Yaani siwezi kuanza kumdadavua eti kwamba mdadavua kwamba ana hiki sikipendi, ana hiki sikipendi, yani sipendi, yani sijawahi fikiria. Kwa sababu bwana mtu ambaye unatakiwa kuwa na mtoto naye lazima, hata kama ndo ingekuwa kweli, hata kama ingekuwa kweli mimi to date, lakini nahitaji labda inawezekana kuna matukio tu ambayo anayo sipendi na hofia, inawezekana tabia zikarisi, na nielewa eh? Kuna vitu ambavyo yani mimi nataka kama mtoto wangu ambavyo yuko very proud kuwa na mama kama mimi. Kwa hiyo nategemea pia mtoto wangu awe very proud kuwa na baba. Yani hata mimi mwenyewe niwe very proud kwamba yes, ni baba wa watoto wangu.
Mshikaji gani watoto wa kike ambao wanafanya Bongo Flava hapa? Yani hutaki kabisa ushikaji nao.
Mimi sipendi tu mabinti ambao wanakuwa masnitch snitch, wanaongea ongea sana, afu wanapenda kujua mambo yako sana. Ndio maana mimi napendaga kuwa, yani napendaga tu kufanya mambo yangu peke yangu peke yangu. Ndio maana unaona sina makundi makundi, kwa sababu wengi wanajaribu maneno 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 sana, sipendi.
Amber Lulu na Gigy Money wamekufuata. Dayna mwanangu, mimi naomba tu washikaji.
Yaani ushikaji wa vipi?
Simuyo yani mashosti nini popote mpo.
Wale ni washikaji ambao mimi naweza nikatoka nao wote. Gigy Money mimi namfahamu. Gigy Money bana ni binti fulani hivi, ana roho yake nzuri tu. Sema matukio yake ndio sio mazuri. Yaani ni binti ambaye mimi nampenda, namuelewa, ana roho nzuri, nishakaa naye. Mimi na tabia ya kukaa na mtu nikammark, nikamsoma kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, yuko hivi. Gigy Money ni binti ambaye ana roho nzuri, ni mtu mwenye moyo fulani wa huruma, mwenye kujali, lakini lifestyle yake tu ndio inakuwa kikwazo kidogo. Amber ni binti fulani ambaye naye iko vizuri, lakini naye Amber naye yani Amber she don't care, yani kwa nini? Ananiambia una wewe nini ya msha?
Ungepata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz tunamalizia, ungemshauri nini?
Kwa kweli mimi nimependa style yake ya nywele na kiukweli nitamtafuta, nataka na mimi nikatengeneze kama vile. Nimependa sana, kitu tofauti sana.
Oh yeah.
Sana katisha. Nimependa sana style. Yaani nimeona kabisa hii ya kwangu niloweka, ni mwenyewe niliona ni style mpya lakini nimeona nimefeli. Namtafuta Chibudi na mimi nataka nikapige vile vile. Kile kinywele cha hapa kama virasta fulani hivi. Afu kavibana hapa. Sasa. Afu sasa ndio hivyo.
Vipi kuhusu Diamond kuwa baba wa mtoto wako?
Ah, wapi, haiwezekani. Haiwezekani.
Sio Diamond, ila mtu mwenye tabia kama za Diamond kuwa labda mzazi mwenzako hivi.
Alafu unajua Diamond watu wanamuelewa vibaya. Mimi Diamond nishakuwa naye karibu miaka kadhaa iliyopita, sio kimahusiano, as assistant and brothers. Tushakuwa naye, nishamsikia, nishamsoma tabia. Diamond ni mtu ambaye anajielewa anafanya kitu gani. Hata naamini watoto wake anawakea vizuri. Ni baba mzuri, sema ujana, utafutaji na ustaa ndo vinasababisha awe vile ambavyo watu wanaweza kumjaji tofauti. Yaani kuna ujana, utafutaji na ustaa. Yaani acha tu hela, yani utafutaji, kwa sababu kuna matukio mengine anafanya Diamond akiwa anataka kuachia tukio lake anaweza kupiga tukio moja hatari sana, mkabaki mnaangalia, afu unaangalia kama kuna mtu pembeni anakuangalia. Lakini hiyo yote kwa sababu ana plani yake, ana tukio lake anataka kulifanya. Kwa hiyo hapo ana akili ya utafutaji. Umenielewa?
Kwa hiyo sasa ni mtu ambaye pia mpaka unaamua kuwa naye lazima msome wewe ujue, je, haya mambo unaweza kuyavumilia? Yes. Kwa hiyo mimi hivyo ndo ninavyomfahamu Diamond. Is a good, wanaita good guy, good boy. Ila tu ustaa, utafutaji na nini nimesema, na ujana, hivyo vitu. Kwa hiyo sometimes
Before mliwahi kutajwa kuwa mna ugomvi wewe na yeye, mmeyamaliza?
Ya tulimaliza, mimi tulimaliza nafikiri kwa sababu kipindi ambapo nilikuwa niko Marekani, tulikutana naye kwenye Afrima, ilikuwa ni first time mimi naye kuongea baada kama 3 years I think or 4 years.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.